Jibu.
Jibu kwa mashaka. Karibu mtazamaji popote ulipo kwenye kipindi hichi, kipindi Jibu kwa Mashaka. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na mtumishi Mwalimu Julius To ambaye ndiye ninaongoza kipindi hiki. Pamoja nami tumebahatika leo kuweza kuwa na Mwalimu Moses Emuria kutoka sehemu zile za Chepareria, mzaliwa wa Lodwar kwenyewe. Karibu mwalimu.
Asante sana mwalimu wangu.
Asante. Pia pamoja nami tunaye mwanafunzi wetu, kijana shababi kabisa, kijana aliye na maswali chungu nzima, ambacho maswali ambayo yanatusaidia sisi kupata kuelewa vizuri.
Hakika. Kabisa kabisa.
Si mwingine bali ni Yoab wa Kennedy.
Ah, naam.
Karibu mwanafunzi.
Naam. Asante sana.
Asante. Kipindi hiki leo mtazamaji pote ambapo umeketi, huenda ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama kipindi hiki. Kipindi hiki kinaangazia sana na kushughulikia jibu kwa mashaka ambayo ulio nazo juu ya imani. Kwa hivyo karibu tuweze kuendesha kipindi hiki kwa pamoja na upate kuwa msikifu. Pia tungependa kukujuzu kwamba leo tutakuwa na somo zuri kabisa, somo juu ya ibada.
Mm.
Ibada ni nini? Na kuna ibada ya kweli ama kuna ibada ya uongo ama ibada ni ibada. Mtazamaji, ningependa tuweze kutembea pamoja nawe. Je, kuna ibada ambazo zinakubalika mbele za Mwenyezi Mungu? Kuna ibada zinafanyika kwa watu, kuna ibada zinafanyika za wafu, lakini tunazungumzia ibada ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu, tungependa tuweze kufahamisha mtazamaji wetu juu ya ibada. Ibada maanake ni matendo anayofanya mwanadamu kwa muumba wake, vinavyofaa na kumtukuza muumba wake.
Yaani matendo mazuri.
Ni matendo mazuri yenye ama yule mwenye kufanya ibada anamrudishia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tungependa kufahamu hayo na kufahamu zaidi juu ya ibada. Kwa hivyo mtazamaji, ibada, sijui wewe una ibada ya namna gani? Hivi tuna mwanafunzi wetu atakayetusaidia sana ili kwa kutuuliza maswali ili tuweze kuweza kujibu na kuangazia sana juu ya ibada.
Mm. Mhm.
Mwalimu, kabla sijampa mwanafunzi, una jambo la kusema juu ya ibada?
Naam. Ninayo mwalimu wangu.
Naam, naam, naam.
Mhm.
Katika Biblia, maana majibu yetu yote yatatoka ndani ya Biblia.
Aha. Kwa sababu Biblia ni jibu tosha.
Hiyo ndio Biblia ndio jibu tosha.
Aha.
Kwa hivyo tunafundisha kila mmoja namna hiyo. Kila mmoja anayetutazama sasa hivi aamini ya kwamba kila jibu litatoka ndani ya Biblia.
Ni kweli.
Mhm.
Kama vile Yesu anasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, ili kujibu kila mmoja habari ya tumaini ambayo liko ndani yenu
Mhm.
Ndani yetu.
watakapokuwa wanawauliza kwa hofu na kwa unyenyekevu.
Kwa hofu, kwa unyenyekevu.
Asante sana.
Asante. Asante.
Katika kuhusu habari ya ibada,
Naam.
Aha.
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Zaburi.
Mhm.
Zaburi 95 mstari wake ni wa 6.
Naam. Aha.
Sijui Biblia inasema namna gani mwalimu?
Basi mtazamaji, tunapoendelea kuangazia ni kwamba mwalimu anataka kutuonesha kwamba ibada inafanywa kwa njia gani.
Ya.
Hebu msomaji utusaidie kusoma mwanafunzi Yoabu.
95:6 inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Biblia inasema ya kwamba njooni. Hivyo Mungu anawaita viumbe vyote.
Aha.
Naam.
Anasema ya kwamba njooni tuabudu,
Aha.
Budu,
tusujudu,
Mhm.
pige magoti.
tupige magoti mbele za Baba aliyetuumba.
Aha.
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 Ni mbele ya Baba aliyetuumba ndio magoti yanapaswa kupigwa.
Na ibada yote yastahili kufanywa mbele zake.
Hapo mbele za Mungu hapo.
Aha.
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 Sio mbele ya sanamu, sio mbele ya mtu yoyote,
Mhm. Aha.
Si mbele ya jiwe fulani.
Eh.
si mbele ya mnyama fulani, ni mbele ya Muumba.
Aha.
Ndio hiyo.
Hapo ndio magoti yanapigwa.
Aha.
Aha.
Na katika ibada hii wahusu watu wote. Hakuna utengo katikati ya watu wa Mungu. Mungu habagui watu. Aseme huyu ni mdogo usimtake aende ajifiche kule. Huyu ni mke hawezi kwenda kujificha kule kwingine. Wote waje mbele za Mungu wafanye ibada.
Wafanye ibada. Ibada ni kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Kwa sababu
Ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wake na 11.
Haya. Tunapoendelea kusoma mtazamaji, ni kwamba ibada zote ziwe kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio mwalimu. Ndio.
Usigawe ibada ingine kwa sanamu, usigawe ibada ingine kwa kuweza kuabudu jiwe, ama kutenga wengine kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Aha.
Yeah.
Mhm.
Biblia inasemaje? 31, yani 31 mstari wake ni wa 11.
Mhm. 11:31 nasema ya kwamba
31:11 inasema yeah.
31:11 nasema kumradi Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao.
Endelea.
12 Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto, Na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii.
Wakusanya watu. Yeah. Yeah. Asante sana msomaji na mtazamaji. Biblia inasema ya kwamba Israeli wote wafikapo mbele ili kumwabudu Mungu,
Mkubwa kwa mdogo,
wakusanye wanaume, wanawake, vijana na watoto na hata wageni.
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 Wakusanye wote ili kuja kumwabudu Mungu. Kisha kitabu hiki ndio kitasomwa pale ili watu hao wote waweze kujifunza jinsi ya kumwabudu Mungu. Hivyo ndio Biblia imeeleza.
Aha. Kwa hivyo kwenye ibada inahusu watu wote na pia kuna mafundisho.
Kuna mafundisho.
Aha.
Na sasa hayo mafundisho ya ibada hiyo ndio bado tunataka tuweze kuingia, kisha tuweze kumruhusu mwanafunzi aweze kuuliza sasa yale ambaye yeye mwenyewe yamekuwa ni tabu kwake ama yamekuwa na mashaka kwayo.
Na mashaka kwayo. Haya.
Sasa mwalimu wangu,
Hakika.
Naam.
nilikuwa nataka nionyeshe kidogo ama vipi?
Sawa sawa. Unajua ulikuwa nimesema kwamba tuweze kumpa nafasi.
Yeye.
Haya, Haya, malizia alafu kisha tuweze kumpa nafasi.
Hakika.
Okay, asante sana. Katika ibada hii ambaye imezungumziwa ndani ya Biblia, jambo la kwanza tunapokusanyika pale kuna nyimbo katika ibada. Nyimbo ni sehemu ya nini? Ya ibada.
Ya ibada.
Ukisoma katika kitabu ni cha Nyakati wa Pili, mlango ni wa 5 mstari wake ni wa 12 mpaka 14. Ibada iliyofanywa pale, wanasema ya kwamba Walawi, makuhani,
Mwalimu, andaa pia kusoma kwa sababu yeah.
ya ingekuwa ni mzuri pia ungekuwa umeshafungua pale ili uangalie.
Endeleza tu mwalimu alafu.
So anasema ya kwamba kuna Walawi, kuna makuhani waliweza 120, yani 120 waliweza kusimama kwa pamoja wakiwa na vinanda vyao na wakaanza kutoa sauti ambayo iliweza kushikana kwa pamoja, ilisikika kama kitu kimoja.
120. Nanda. Ilisikika kama kitu kimoja. Naam.
Sasa kama umefika mwalimu wangu, usome tu mwanafunzi.
Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Walipokuwa wakiimba, sauti yao ikawa ni moja. Kama umefika usome.
Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili nilisema ni 5.
5
5 mstari wake ni wa 12.
Mwalimu ungesema sema pale anapojiandaa kuweza kusoma
12 nasema hivi.
Nishamaliza na amefika.
kwamba kuna nyimbo, kuna kusoma, kuna gani tena mwalimu?
Kuna nyimbo, kuna kusoma, kuna mkusanyiko wa pamoja katika hayo yote ili kujidhihirisha mbele za Mungu katika ibada hiyo.
Kusanyika kwa pamoja. Aha. Ni kusanyiko, alafu kuna mafundisho, alafu kuna nyimbo.
Ni kusanyiko, kuna mafundisho, kuna nyimbo.
Asome alafu kisha tuangalie zingine.
Inasema
Yeah.
Aha.
12, tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki
Madhabahu.
wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Yeah.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
Wakizishikisiza.
wakizisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema,
Kwa
Amen.
kwa maana fadhili
maana fadhili zake
Ni za
zake ni za
za milele.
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 Alafu nini kilifanyika? Mstari wa 14.
Ndipo 14 inasema hivi, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Ndio. Amen. So katika ibada hii ya kweli ambayo tunazungumzia, jambo la kwanza inawakusanya watu wote. Jambo la pili katika mkusanyiko huo kuna kusoma kwa kitabu ambacho ni Biblia. Alafu jambo la tatu kuna uimbaji ambao unatolewa pale.
Na huo uimbaji mwalimu una mpangilio.
Huo imeelezwa.
Wanasema hao Mathathia na wenzake walipoimba ilisikika pamoja na vinanda kama sauti nini?
Ni kimoja, sauti moja.
Moja. Kwa hivyo unaweza pata ibada ya nyimbo ambayo sauti hazifanyi nini?
Hazishikani.
Basi hiyo itakuwa ni ibada.
Hiyo pia ni ibada, lakini tutakuja kuangalia.
Aha.
Hii sasa ni ibada ya kweli mpaka Mungu akasikia mzuri sana, akashuka, akajaza utukufu wake katika nyumba ile na katika ibada ile.
Akajasha utukufu wake. Asante.
Asante sana.
Ibada nyingine tumepata mpaka na nyimbo.
Ibada nyingine mpaka na nyimbo.
Aha, tuna ibada ya sadaka.
Katika ibada hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo tu bado.
Katika maana ibada ni hiyo tu.
Ndiyo hiyo.
Maana haiwezi kuwa ibada kama hazimo na hizo vitu.
Na hizo shughuli zote.
Yaani gari haiwezi kuwa gari kama haina magurudumu, haina, yani haina steering, haina milango, haina viti.
Naam. Aha. Sasa hebu tuelezee hizo milango na viti.
Yes, ndio tunataka kuangalia sasa.
Ndio tumeangalia kwamba ni nyimbo.
Kuna sadaka sasa. Katika sadaka, katika ibada hiyo pia, Bwana Mungu anasema hivi katika kitabu ni cha Malaki, nitaielezea. Malaki 3 mstari wake ni wa 8 mpaka 10. Bwana Mungu anauliza mwanadamu, wewe umeniibia mimi? Mwanadamu anasema kwa njia gani? Mungu akasema ya kwamba umeniibia zaka na dhabihu ama zaka na sadaka. Katika nyumba yangu havimo vitu kama hiyo. Ikionekana kwamba wewe ndio umefanya namna gani? Ndio umeiba. Kwa hivyo wewe mtazamaji, katika nyumba ya Mungu, Mungu anakuona wewe unapoenda, unaenda tu mikono mitupu, nyumba yake ikibaki katika hali ya umaskini.
Pia tunaweza kutazama mtazamaji, tunaendelea kuangazia sana vitendo vya ibada.
Yeah.
Mwalimu, tulikuwa tumefika kwamba sadaka na zaka ni kitendo ambacho kinafanyika kwenye ibada.
Kwenye ibada.
Aha, ni ipi tena nyingine?
Nyingine katika ibada hiyo kuna Pasaka.
Aha.
Aha.
Kuna Pasaka.
Kuna Pasaka.
Pasaka.
Katika ibada hiyo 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 hiyo.
Ehe.
Bwana Mungu amefundisha kanisa lake tangu zamani la kweli Pasaka.
Naam.
Wanatengeneza mkate ambao haujatiwa chachu,
Aha.
Aha.
haina yeast, haina baking, inayoashiria mwili wa Yesu, haina dhambi, haina kasoro.
Aha. Kwamba haina dhambi. Aha.
Aha.
Na pia kuna unywaji, yani kuna uzao wa mzabibu ambaye inatumika na ile ikiashiria damu ya Yesu Kristo.
Naam.
Na hiyo unasoma katika kitabu ni cha Yohana 6 mstari wake ni wa 54. Yesu anasema ya kwamba atakayekula mwili wangu na kinywae kinywaji ama damu yangu anakuwa na uzima wa milele.
Mwili wangu na yangu uzima milele. Kwa hivyo
Na pia kuna kutawadhana miguu katika ibada hiyo.
katika ile ibada.
Mimi nakutawadha na wewe unanitawadha.
Aha.
Na usipofanya namna hiyo hakuna ushirika na Kristo.
Kwa hivyo itakuwa ni ibada ambayo imekamilika.
Sasa inakuwa ni ibada ambayo imekamilika utakapokuwa unafanya namna hiyo.
Aha.
So inakuwa ni ibada ambayo imekamilika, ina ushirika na Mungu.
Mtazamaji, ni kwamba kumbe ibada mengine tunafanya nusu. Kuna ibada ambayo tunastahili kufanya kama kanisa la Mungu. Ibada ya kutoa sadaka na zaka, ibada ya kuimba nyimbo ambazo zinafaa, ibada ya Pasaka na ibada zinginezo za kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo sijui kaka Ayubu.
Basi mwalimu, pale hakika nimeweza kung'amua vema zaidi, kwa maana mmezungumzia kuhusu vitendo vya ibada na hakika nimeweza kuviona vitendo hivyo, lakini pengine hapa chini niulize pengine swali, hebu pengine muweze kunielezea aina ya ibada, kuna aina ngapi za ibada?
Aha.
Sasa kule juu tuliangazia vitendo, hasa hapa chini hebu muweze kunielezea kuna aina za ibada zingapi?
Naam, naam. Aha.
Naam.
Kwa hivyo anauliza aina za ibada, angependa kujua. Mwalimu, unapojiandaa na anapo msomaji mwanafunzi wetu, fungua kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 23. Kwa sababu anaulizia kuna aina ngapi za ibada, na watu wana ibada tofauti tofauti, wana ibada katika siku tofauti tofauti, wana ibada kwa njia tofauti tofauti. Ni nini kimesababisha hizi kuwepo na ibada tofauti tofauti? Na wote twasoma kitabu kimoja, wote twamcha Mungu mmoja, wote twafuata Roho Mtakatifu ama tuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini basi tuwe na ibada tofauti tofauti?
Wakolosai
23.
23.
3:23.
Na ndio maana naona mwanafunzi wetu anashangaa sana, anasema mbona nikitembea kila mara napata ibada ambazo hazifanani? Aha.
23 inasema hivi: mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kumnyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Oh. Kwa nini? Kwa ukali. Kwa hivyo kumbe kuna ibada za kujitungia. Kwa hekima ya wanadamu wakafanya nini?
Wakajitungia
Wakajitungia imani. Na ndio tunaona kwamba kuna tofauti za nini? Kuna tofauti za ibada.
za ibada.
Mwalimu, una jambo la kuongezea katika sehemu hiyo?
Katika ibada, jambo la kwanza tumezungumzia kuhusu ibada ya kweli.
Naam.
Na kando na ibada ya kweli kuna ibada ya uongo. Sasa ndio ibada ambazo watu wamejitungia ambayo mwalimu amezungumzia. Na ibada hizo ambazo watu wamejitungia, Mungu anasema ya kwamba tutoroke kutoka katika hizo ibada. Sijui hiyo ibada ina alama gani? Ndio tujue tukionana naye ndio hii na tunafanya namna gani?
Tunatakana Naam.
Tunaanza kutoroka. Kitabu ni cha Petro.
Kutoroka maana yake tuachane nayo.
Tuachane nayo. Kitabu ni cha Petro.
Naam.
Petro wa kwanza 4 mstari wake ni wa 3.
Haya.
Biblia inasema namna gani?
Inasema nini?
Yeah.
Petro wa kwanza 4:3 Sema hivi, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi
Mm. Mhm.
Ya mataifa.
ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi
Mhm. Mhm.
No.
na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Ya.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo tumekuwa tukiishi nje ya ibada ya ukweli ilitosha.
Mhm. Mm.
Sio sasa tena.
Ah ah.
Hiyo sasa ilitosha kufanya mambo ya mwili.
Ehe.
Mhm.
Amejaribu kuelezea tamaa ya mwili, ufisadi,
Aha.
Ulafi.
vileo na hata ulafi.
Aha. Ulafi.
Na hata zaidi ya hiyo ibada ya sanamu.
Mhm. Ya sanamu.
Unaona hiyo sasa?
Mhm.
Anasema sasa hiyo muda yote ilikuwa inatosha kufanya hiyo.
Aha.
Lakini sasa tutoke kule na tuanze kumkimbilia Mungu katika ibada yake ya kweli.
Na kufanya ya kweli.
Aha.
Asante sana mwalimu. Nafikiri tumepata kufahamu na tunafikiri imefika wakati ya kwenda pumzikoni kwa dakika chache. Mtazamaji, tunakuomba usiondoke. Tunakwenda pumzikoni muda kidogo, kisha tutarejea na kuendelea kujifunza zaidi kujua aina za ibada ambazo zimeibuka kwa sababu watu wamejitungia wenyewe kwa uwerevu. Na tungependa kwamba mwisho wa kipindi hiki upate kuelewa ibada ya kweli.
Asante.
Mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Tumekuwa tukiangazia juu ya ibada ya kweli. Huenda ikawa umejiunga na sisi ama umefungua televisheni yako hivi sasa, nakukaribisha uweze kumakinika ili tuendelee kujifunza zaidi. Tumekuwa tukiangazia pamoja na walimu habari za ibada na tukagundua kwamba kuna ibada ya kweli na kuna ibada isiyo ya kweli. Ya kweli ni ibada kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Halafu kuna ibada ambayo watu wamejitungia, kama vile tumeangalia kwenye kitabu cha Kolosai 2:23 ya kwamba kuna watu walio na hekima wakajibunia ibada zisizo za haki. Kwa hivyo mtazamaji, karibu tuendelee. Na tulikuwa na mwalimu Emuria, ilikuwa tuelezee aina za ibada. Tumepata pale kwamba wengi wamejitungia na tukagundua kwamba ni kuna ibada ya kweli na kuna ibada ambayo watu wamejitungia. Aha, tulikuwa tunaendelea pale mwalimu.
Yeah.
Aha.
Katika ibada ambazo watu wamejitungia, kwanza kabisa kuna ibada ambaye wana wa Israeli walijitungia kule jangwani.
Mhm. Mhm.
Aha.
Mungu walipotoa katika nyumba ya Misri na walipofika jangwani, kiongozi wao Musa alipopanda kule juu mlimani kwenda kuzungumza na Mungu,
Mhm.
Aha.
wao wakajitungia ibada na Mungu wao ambaye hizo ibada itakuwa inaelekea kwake.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ni ndama.
Wakatengeneza ndama, wakaambia Haruni tengenezea ndama.
Wakatengeneza ndama, tengenezea sisi ndama
Wakaanza kuabudu miungu ambayo ilikuwa ya Wamisri.
ya Wamisri.
Aha.
Na mwishowe wakaweza kuangamia.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli tunapoenda kinyume cha ibada ya kweli, tunatafuta kuangamia.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio Biblia inaeleza. Musa alipotoka kule, hao watu waliweza kuangamia pamoja na ile miungu yao.
Naam. Mhm.
Kando na hiyo, kuna miungu ambaye ibada zingine ambazo ni za miungu ya kike.
Naam. Mhm.
Kama kwa mfano Suleimani, ukisoma katika kitabu ni cha Wafalme wa kwanza 11 mstari wake ni wa 5.
Mhm.
Inazungumzia kuhusu mungu wa kike wa Sodoti, kitu kama hiyo.
Arsototi. Aha. Aha.
Jina gumu sana iko pale.
Ndio hiyo Arshodethi ambayo ya mke.
Ya kitu kama hiyo, ambaye ni mungu mke. So walipogeukia huyo Mungu, Mungu akamkasirikia Suleimani kwa sababu ya jambo kama hilo, mpaka akataka kumuua yeye.
Mhm.
Kwa hivyo tunapofanya ibada kinyume cha ibada ya kweli, tunatafuta kifo.
Mhm. Mhm. Mwalimu, kwa hivyo
Hivyo mwalimu, inamaanisha kwamba ibada hii ya sanamu ni ya uongo. Hivyo ibada hii si ya kweli.
hiyo si ya kweli kwa sababu mwalimu, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza Mungu anasema nini?
Aha. Ehe. Ehe.
Hebu tusomee kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Anapoendelea kuangalia sehemu hiyo, ibada ilianzia wapi?
Ndio mwalimu.
Ibada ilianzia pale Edeni.
Ya.
Baada ya hayo yote, Mungu akaagiza Adam kwamba wanapofanya ibada wajenge madhabahu. Na unakundia kwamba hapo ndipo palipoanzia ibada ya uongo.
Yeah.
Huo ibada na
Ibada ya kweli na ibada ya uongo. Kwa hivyo ibada mbili zilianza pale.
silianza pale, ya kweli ya uongo zikiambatana.
Ya Abeli ya kweli, ya Kaini ya uongo. Kwa hivyo zikakuja zikiambatana hivi pamoja. Yeah.
Lakini hapo tuelezea zaidi alafu tuweze kuja. Hebu tusomee pale.
21 inasema kwamba Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ndio. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ndio.
katika nyumba ya utumwa.
Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Endelea.
4 inasema, Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini wala chini ya dunia.
Mhm. Endelea. Naam.
5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na wanichukiao.
Ndio. Aha. Na cha nne.
Cha wanichukiao.
Cha wanichukiao.
Yeah.
Kwa hivyo unaona kwamba Mungu alikuwa anapoenda kuwapatia Musa sheria hii. Sheria ya kwanza ni kwamba usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi.
Alafu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chote kilichoko mbinguni au duniani au chini ya nini, na usivisujudie wala kuvitumikia, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu mwenye nini.
Wala duniani, ya nchi, wala kuvitumikia. Yeah. Wifu.
Na Musa alipoteremka akapata kwamba wana wa Israeli tayari wamevunja amri ya kwanza na ngapi?
Na ya
Na
Na ya pili,
pili
ya pili.
kwamba wameanza kuwa na miungu mingine na wameanza
na kusujudia.
Aha.
kutumikia na kusujudu,
Yeah.
Aha.
kufanyia ibada. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Akasema atalipiza kisasi katika kizazi cha tatu na cha ngapi?
Cha nne,
Cha nne.
Cha nne.
cha wanichukiao.
Kwa wanaomchukia kwa sababu wanaabudu miungu.
Miungu.
Kwa hivyo mtu anapofanya hivyo anachukiza Mungu.
No. Aha.
Kwa hivyo mwalimu, ni kwamba Mungu amepeana mwongozo wa ibada ya kweli.
Aha.
Ndio.
Mungu amepeana mwongozo wa ibada ya kweli.
Haswa kabisa.
Anasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila ni mimi. Kwa hivyo katika ibada ni yeye.
Ni yeye peke yake.
Unaona sasa, usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa mimi, mfano ya kitu chochote.
Naam.
Maana hakuna umbo lolote ambaye tumewahi muona tunaweza fananisha nayo Mungu. Kwamba tunaweza kutengeneza mfano wa huyu mwanafunzi alafu tuanze kusema Mungu anafanana na huyu.
Aha.
Na anasema kilichoko mbinguni. Kwa hivyo hata kama Yesu yuko mbinguni, haustahili kufanya nini?
Yeah. Kutengeneza ama malaika.
Kutengeneza sanamu au malaika au mwezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ukiona mtu yote anayefanya haya anaenda kinyume cha nani?
Kwa hiyo ibada ni bandia.
Ni ibada bandia.
Yeah.
Aha. Naam, mwalimu, hapo sasa naona kwamba tunaelekea katika hali hii iliyo sawa sawia. Na nimezidi kung'amua ya kwamba ibada hii ya sanamu, kwa kusema kweli, watazamaji, ya kwamba ni ibada ya uongo. Hivyo wale ambao mnaonisikiza na mlio kama mimi, msioijua Injili, muweze kufahamu ya kwamba ibada hii ya kuweza kuabudu sanamu ni ibada ya uongo. Hivyo basi mafundisho haya ambayo ninayopokea hapa hivi katika studio hii katika kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka ni mafundisho ya kweli, na ibada ya kweli ni ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asante sana mwalimu, na nazidi kufuatilia kwa kina zaidi.
Aya, tulitangulia kusema kwamba ibada ya Kain na Abel.
Yeah. Yeah.
Mungu anaagiza ya kwamba ibada yangu uje na kondoo asiye na waa, mwana kondoo asiye na ila, na aweze kufanya ibada.
Asiye na ila. Yeah.
Na wote walijenga madhabahu kufanya ibada. Huyu alikuwa na madhabahu na huyu akajenga madhabahu kulingana na maagizo ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Alafu huyu akaenda akaleta mazao ya ardhi, Kain. Alafu huyu akaleta uzao wa kwanza wa wanyama walionona. Na hivyo akakuja kutoa kulingana na maagizo ya Mungu.
Aha.
Lakini huyu aliona si vibaya, nimechukua vitu vilivyonona vizuri vya shamba.
Aha, aha.
Na akaweza kutafuta njia yake na akasema hiyo sadaka,
Hiyo sadaka.
Iwe sadaka.
na Mungu hakukubali.
Aha.
Akakataa.
Kwa hivyo ibada ambayo unajitungia yaonekana mazuri machoni pako, yaonekana inakupendeza, yaonekana ina faida kwako, lakini mbele za Mungu haikubaliki,
Aha. Aha.
Sio sawa.
Aha.
si sawa.
Mwalimu, kile kitu ambaye nimekuja kuona pale, maana sadaka saa hii tunatoa hata ya mashamba, tunaweza kutoa na kuwapatia watu.
Naam.
Kile kitu ambacho nimejifunza pale ni kwamba Mungu alikuwa anazungumzia ibada ambayo ilikuwa inahusu mkombozi katika yale madhabahu. Maana madhabahu yalikuja mpaka Kristo alipokufa, mambo ya madhabahu yakakatwa.
Naam.
Yaani maana yake mambo ya makafara
Aha.
Ikaishia kwa Yesu Kristo.
ikaishia hapo. Kwa hivyo haingeweza mimea siweze kumwokoa mwanadamu, bali ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa inaashiria damu ya Yesu Kristo katika ibada zile mbili ambazo zilikuja kutoka kwa wakati ile.
Oh. Aha. Amen.
Asante sana mwalimu kwa kutukumbusha jambo.
Aha.
Kwamba mtazamaji, ni kwamba hatutoi sadaka ili tuokolewe.
Yeah.
Hatufanye hizi ibada ndio tuokolewe, bali tunafanya ibada kwa sababu tumekombolewa.
Yeah.
Aha. Hakika hapo tuko sawa
Tunaelewana
Tunapatana vizuri sana.
sawia.
vizuri sana,
Naam.
Yaani sadaka
kwa sababu mtu
Aha. Aha.
zile ambazo tunatoa katika sehemu ya mibaraka ambazo Mungu
Aha.
Mungu ametupatia, lakini kuna
ametubariki.
Ni kweli.
mwingine anasema wacha nitoe sadaka mingi ndio Mungu anibariki.
Ndio Mungu anibariki.
Ni kana kwamba unaonga Mungu akubali ibada yako na kubariki zaidi, lakini badala yake tunatoa kwa sababu
Ndio Mungu anibariki zaidi. Zaidi.
Tumebarikiwa.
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 Na pia kwa kuongezea pale, Mungu Anakuchunguza jinsi unavyojitolea kutoka ndani ya roho yako.
Aha.
Achunguzi yale ambayo unatoka, wingi ambao umetoa, anachunguza roho yako.
Wingi ambao umetoa. Aha.
Hivyo basi anapotazama roho yako, basi umetoa katika ibada ya kweli.
Ndio. Aha.
Ehe.
Inanikumbusha yule mwanamke ambaye alienda hekaluni kutoa sadaka. Na Yesu akasema kwamba alipoona wengine wakitoa wote, akasema yule mwanamke aliyetoa peni mbili na kusema kwamba nimetoa sadaka, Yesu akasema ametoa kuliko
Ehe.
Wote.
wote, kwa sababu alitoa alivyokuwa navyo vyote
Kuliko wote. Mhm. Mhm.
Yaani alitoa kwa moyo.
kwa moyo.
Mhm.
Na wale waliokuwa na walitoa kwa sababu walikuwa navyo.
Alitoa kwa moyo. Yeah.
Yeah. So kujitoa kwa moyo ni muhimu sana.
Ah.
Aha.
Basi pengine aha.
Mm-hmm. Na kuna kitu jambo mwalimu alikuwa naye alafu.
Wacha tumpatie mwanafunzi.
Naam. Naam, asante sana basi.
Ah, sawa.
Na mheshimu kwa sababu
Pengine ningependa kuuliza, ningependa kushukuru sana kwa fursa hii, mantiki sana.
Niende, nataka kujua.
Basi pengine niulize swali hili.
Naam.
Na katika hali hiyo nimeweza kuelewa ibada. Pengine sasa niulize, unapo sasa kuwa Mkristo, unapojitolea kufanya kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vyake. Je, ibada hii ina umuhimu upi katika Mkristo? Ama ibada hii ina umuhimu upi katika mimi niliyejitoa na niliyegairi nia zangu ili kumfuata Yesu Kristo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Aha.
Mhm. Mwalimu, una yapi ya kusema kwamba umuhimu wa kuwa na ibada?
Mhm.
jambo la kwanza, Waibrania.
Mm. Mhm.
Nataka tuweze kuangalia Waibrania kwa sababu ndani ya Biblia Mungu amewatumia Waibrania. Maana yake Ibrahimu ambaye ndiye amewazaa Waibrania.
Waebrania. Aha.
Mhm.
Akiwa Mwebrania.
Waibrania 10:25.
Aha. Tuangalie ibada hii, ndugu mtazamaji, ni kwamba ibada inayokubalika mbele za Mungu. Katika ibada hizi kuna njia nyingi na manufaa yake.
Yeah.
Mhm.
Hebu tuangalie mojawapo wa manufaa ya ibada hii.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mhm.
Biblia inasemaje katika kitabu ni cha Waibrania 10 mstari wake ni wa 25.
Mhm.
Mhm.
Mstari wa 25.
Yeah, Biblia inasemaje?
Mhm.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndio?
Mhm.
Asante. Biblia inasema ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja.
Mhm.
Mhm.
Tunapokusanyika pamoja kuna faida.
Mhm.
Tunapata kuonyana.
Naam.
Tunapotawanyika kuna hasara.
Mhm.
So kuna faida tunapokusanyika pamoja. Ni desturi ya Waibrania kukusanyika pamoja. Wanaonyana kwamba siku ile ya Bwana inafanya namna gani, inakaribia, ili kusije kwamba umekutika katika sehemu ya giza ama dhambi, kama Kristo, kama hujakuwa tayari kumpokea nani?
Kristo.
Yesu Kristo.
Na ndio maana mwalimu, kuna mtu mmoja husema hivi ya kwamba mimi sioni maana ya kwenda kanisani, sioni maana ya kukusanyika na wengine.
Mhm.
Mimi hata nikikaa nyumbani bora niombe na nikae salama, niangalie televisheni na niweze kusikiza nyimbo, nimepata ibada.
Mhm. Mhm.
Itakuwa ni ibada inayokubalika.
Lakini Biblia inakataa kujitenga.
Mhm.
Katika kitabu ni cha Mithali 18 mstari wake na wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Nadhani ni Mithali.
Kwamba naelewa kwamba ajitengae na wenzake huwaza yaliyo mapotevu.
Yeah.
Naam.
Utafuta yaliyo yake.
Utafuta ile yake.
Anatafuta yaliyo yake. Kwa hivyo
Kwa hivyo si vizuri uweze kusema kwamba mimi ninafanya ibada yangu peke yangu nyumbani.
si vizuri kujitenga.
Kujitenga.
Hautajijenga.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ibada ya kukusanyika ni ya muhimu sana.
Sana.
Sasa nataka tuweze kuangalia, maana Mungu amesema ya kwamba tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Mhm.
Hao wengine walikuwa na desturi ya kukutanika lini?
Mhm.
Hiyo ndio kitu ambacho nataka tuweze kuangalia.
Pia ni kitendo ambacho kinafaa tuweze kukusanyika pamoja.
Maana ni kwenye ibada, hiyo yote inajumuisha ibada.
Mhm.
Aha.
Wanapokutanika ni ibada.
Mhm.
Aha.
Wanapoonyana ndio ibada.
Naam.
Sasa ni siku gani hiyo walikuwa wanakutanika?
Mhm.
Hakika.
Au Waibrania, tuangalie hao Waibrania. Alafu mwisho tukuje tuangalie sasa
Tutakuja kutuangalia kipengele kimoja katika vitendo vya ibada kama muda utaturuhusu.
Yeah. Yeah.
Lakini hebu tuangalie tu kwa sababu ya muda tuweze kuangalia juu ya ni siku gani walikuwa kufanya ibada.
Kitabu ni cha mambo ya Walawi
Mhm.
Aha.
23 mstari wake na 3.
Ni watatu.
Yeah.
Haya, tuweze kuangalia.
Yeah.
Mtazamaji, tembea nasi ili upate kuelewa kwamba ibada inakubalika na ni vyema sana kukusanyika na wenzetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Msomaji, nasema nini kitabu cha Mambo
Mhm.
Kitabu ni cha Walawi, mambo ya Walawi
ya Walawi?
Mhm. Mambo ya Walawi.
Inasema nini juu ya ibada?
Aha.
23 mstari wake ni wa 3.
Naam.
23 mstari wake ni wa 3
Yeah, unaweza soma hiyo.
Naam.
inasema, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Mhm. Mhm.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Mhm. Mhm.
Katika Biblia Imezungumzia ibada.
Naam.
Imesema ya kwamba msikose kukusanyika. Ikikoti kwamba kuna wengine walikuwa wanafanya namna hiyo. Kumbe hao Waibrania walikuwa na mazoea Mungu amewafundisha, siku sita watafanya kazi. Lakini siku ya saba ni starehe, ni mkusanyiko takatifu ambaye watamfanyia Mungu ibada.
Ibada. Kwa hivyo hiyo siku ni kufanya ibada peke yake, kusoma, kuimba, pia kuweza kutoa zaka na sadaka na kuweza
Hiyo siku ya Sabato hiyo ni kufanya ibada. Kuimba.
Pasaka.
kuwa na Pasaka wakishirikiana wote kwa pamoja.
Ndio. Kwa pamoja.
Hizo ni ibada ambayo inakubalika.
Ndio maana wanasema mnakusanyika pamoja. Hiyo ndio ibada inafanywa kwa wakati huo.
Asante. Asante sana msomaji, mwalimu, mwanafunzi.
Yeah.
Ningependa unifungulie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4.
Yeah.
Tunapata jambo ambalo Mungu anatuambia hapa ya kwamba tuweze kuzingatia sana, kwa sababu tuna muda wetu tunazidi kutupa kisogo na tunaelekea kutamatisha kipindi hiki.
Hakika.
Una nini?
Wakorintho wa kwanza 10.
Wakorintho wa kwanza 10.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome
Kwa hivyo utaona kwamba ibada zetu tunapofanya inakuwa ni silaha za kutupa nguvu kushinda ngome zote za shetani.
za shetani.
Kwa hivyo ibada ni ya muhimu sana.
Yeah.
Tukimbie ibada ya sanamu, tukimbie tutoke katika ibada hizi za mwili, za usherati na ufisadi ndani yake, tukimbilie ibada ya kweli. Una nini mwalimu yako? Kwa dakika moja tu.
Mwalimu wangu, dakika moja.
Naam, naam.
Nilikuwa nataka niseme namna hii. Tunapojaribu kuangalia ibada, maana saa hii jaribu kila mmoja anajaribu kuinua, kuboresha kabisa ibada yake. Na hii tunapofundisha namna hii, wengine wanaweza kuangalia na si hiyo pia inafanana na yetu hiyo. Tuangalie ibada mpaka mwisho tufike katika ufalme wa Mungu. Hiyo ibada, je, tutakapofika mbinguni tutamwabudu Mungu ama hapana? Kitabu ni cha Isaya.
Aha.
Maana ibada hiyo ndio tunafuata mpaka mbinguni.
Mpaka mbinguni.
Katika kitabu cha Isaya 66 mstari wake wa 22 hadi 23.
22. Naam.
Tunaangalia Biblia inaeleza namna gani kitabu hicho cha Isaya. Kwa watazamaji 66 mstari wake ni wa 22.
Isaya 66.
Inasema hivi: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hiyo ni katika mbingu mpya, nchi mpya.
Asante sana. Mpya.
Wanadamu wote wataendelea na ibada ya siku ya Sabato.
Pamoja na malaika mpaka na sasa wanaabudu Mungu usiku na mchana, wakiimba mtakatifu, mtakatifu.
Asante. Mtakatifu.
Kitu ambacho hatutakoma, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kwamba ibada hii ya kweli itaendelea mpaka tutakapokuwa mbinguni, na ibada hiyo itakuwa ya upendo na ushindi ambao Mungu atakuwa ametupatia sisi. Fanya mazoezi sasa ili ujiandae kwa ajili ya ibada ya kweli ya mbinguni, tutakapofanya ibada mbele ya kiti cha enzi cha Mungu tukimsifu kwa ajili ya ukombozi ambao ametupatia. Mtazamaji wangu, singependa ukose kwenye ibada hii. Karibu jiunge na kanisa ambalo linafundisha ibada ya kweli na kufuata maagizo ya ibada ya kweli, na wewe pia utaandaliwa kwa ajili ya ufalme. Tubarikiwe sisi zote hadi kipindi kingine. Mungu awe nawe na awe pamoja nasi.
Amen.
Amen.